Wateseke wafe, uligeuza bustani. Tulikula mtama kwa maji tukanawili kuliko wao, hatukupambwa kama wao, tukapendeza zaidi yao. Walitubadilisha majina, hawakubadili hatima. Walipotutupa shimoni, tukaibukia ikulu. Kule walikotusukumia, ndiko Mungu hupumzikia. Walidhani wanatukimbiza, kumbe wanatusindikiza. Mwana wangu Yesu chini mwamba wewe.
Kwenye maisha yetu maishi maisha magumu, tumeitwa wezi, tumeitwa watoto chokaa, watoto tunaoishi mtaani, hatuna wazazi, tukaitwa majina ya kila aina, lakini leo hii tuko hapa. Seme watu wengi hawajui Chief Goodlive katoka wapi, imekuwaje mpaka kufikia hapa alipofika, kwa nini mara nyingi amekuwa akilia. Nalia kutokana na maisha ambayo nimetoka, nikikumbuka na nikikompea na maisha nilionayo sasa. Lakini kingine huwa nakumbuka kama kuna watu ambao maisha yangu ya zamani sasa hivi ndo wanayapitia na hawajui wapi kwa kutokea. Na kibaya zaidi, mtu ambaye anajitolea kwa ajili ya kuwapa hasira na kuamsha ndio mtu pekee ambaye wanatamani kuanguka kwake waone ili wajisikie afueni baada ya kutafuta maisha yao. By the way, naomba tutakutana tarehe 8 mwezi wa 12 mwezi ujao, kesho kutwa, kwenye uzinduzi wa miaka 20 ya, naweza nikamuita ni baba yangu au ni blaza. Naweza nikasema ni baba kwa sababu ni mtu ambaye ameanza kutoa huduma kipindi ambacho alikuwa anatoa na baba yangu mzazi Ambwene. Hii nyimbo nimekuwa nikiimba kipindi ambacho sina chochote, kipindi ambacho sina kila kitu, ndo wimbo ulitoka. Ni wimbo ambao ulitoka kipindi hicho nilikuwa na library, nilikuwa nalia ndani ya hiyo library. Nimeibiwa simu za wateja, nimeibiwa laptop, nimeibiwa CD, mpaka ile kompyuta ambayo ilikuwa ni ya kuwekea hizo nyimbo kwa ajili ya na kuwekea movie nikaibiwa. Nikabaki sina chochote. Kwa hiyo nikawa natumia simu kuplay nyimbo ya Ambwene kwenye speaker za nje ili watu wajue kama bado huduma zinaendelea kwenye ofisi yangu. Nilikuwa natumia hii nyimbo kuimba, naimba nalia. Kwa hiyo hii nyimbo kila nikiipiga inanikumbusha nilikotoka, inanikumbushia maisha niliyotokea, na natamani watu wengi wapate ufunguo kupitiana na hili. Kama unapitia wakati wowote mgumu au ushawahi kupitia wakati mgumu, hii ni nyimbo muhimu sana kwako. Lakini tukutane hiyo tarehe 8, siku ya uzinduzi wa albamu ya Ambwene Mwasongwe. Ati albamu jamani, kumlazi, nimechanganyikiwa. Tukutane tarehe 8 mwezi wa 12, kesho kutwa, siku ya miaka 20 ya Ambwene Mwasongwe. Nitakuwepo pale, nitamsupport, nitaenda na familia yangu, Chief Goodlive family, wote tutakuwa pale. Naweza nikapata nafasi ya kuzungumzia nilikotokea na hii nyimbo imenigusa kiasi gani, na watu wengi wanaweza wakapata background yangu kupitia siku hiyo. Kwa hiyo don't plan to miss, usikose hapo. You are most welcome. Utanikuta na nitakuelezea Chief Goodlive ni nani, na nitapata wasaa wa kuimba hii nyimbo yangu pendwa. Kwa hiyo kama kuna mtu anatamani kupata upako na ubarikio wa siku hiyo, anakaribishwa. Kiingilio ni shilingi 100,000. Karibu.